The county government and the national
Hawezi kimbia.
Okay, mimi kwangu singependekeza kuanza muungano huwe. Mimi ningependekeza Sakaja aende nyumbani because tumeshindwa na kazi yake.
So to you, this means that being that the government has been collaborated with the national, the county government has collaborated with the national government, means that Governor Sakaja is not working.
Governor Sakaja is not working.
Aende anaitwa
Everywhere is garbage. Everywhere is garbage.
Area.
The town is dirty.
Tulia amalize shughuli yake.
Everything is security. Tumeshuhudia mpaka mambo ya goons kupiga watu na wanashirikiana mpaka na maaskari kupiga watu.
Bonge na wananchi. Sasa wanatoka toka.
Kwa hivyo samaki ikioza kutoka kichwa yote imeoza.
Acha bonge na wananchi.
Kwa hivyo serikali yote ya Nairobi itaoza kwa sababu governance so anafanya.
Unalilia tulia tu tuko mchezo. Watu kwa mchezo. Watu
Well, first of all, you have said that you're going to vie for
Yes.
Huyu mzae.
No, I'm saying.
Tulia, tulia.
Of course yes.
Dosi.
Hata wanajua. Wanajua. Mimi ndio nilikuwa second wa Mofaya last election.
Hivyo tu.
Na kwa sababu sasa hayuko, I think I'm the most strongest candidate right now in the waiting.
Acha dosi abonge, lazima abonge.
Na najua vijana na wamama hawa watanichagua, maana wanajua chenye wamebeba.
There stream live.
Thank you.
Takuchagua kiongozi.
Hapo, hapo.
Pia mnaniona vizuri, ambayo mimi nasimama kwa kiti hapa kwetu Kayole South.
Yaani wasomi.
Chama nitasimama kwa chama ambayo itakuwa UDA, kwa sababu ndio chama ambayo inatuongoza wakati huu, na sisi tunafurahia kufanya hivyo.
Chama gani? Ronda.
Nasema hivyo kwa sababu hii yote ni maoni ya mtu binafsi. Kila mtu ako na mambo yake ambaye anaweza zungumzia, lakini leo tunazungumzia kuhusu mkataba ambayo imewekwa
Geuza hivi, huu ndio wetu.
Mulika mwingine, mulika tu huyu, mulika huyu.
baina ya serikali ya national government na ya county.
Ati boss lady.
Nataka kusema namna hii, katika manifesto ambayo ililetwa
Huyu hatumjui huyo mwenyewe.
Acha bonge.
na zile vyama ambazo zilitutangulia, gavana alikuwa na
Wapi?
Hiyo angle iko
Wetu.
manifesto yake, serikali pia nayo ilikuwa na manifesto yake, lakini imefika wakati ya kwamba gavana ameshindwa kuendesha maslahi ya watu wa Kayole.
sawa. Kwa ule kwanza kwa
Na mimi kama mimi ambayo nataka kusema katika area hii, ninasema ilikuwa inafaa gavana aende nyumbani.
Kweli kweli.
Unaona kama kamera anajibamba, amechanganyikiwa.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Kama wakianza tu dakika zake yako mayolo.
Jambo la pili ambayo naongezea, kulingana na hii mkataba ambayo imewekwa, naona vizuri sana serikali imeamua kutusaidia sisi kama wana Kayole. Tunahitaji maji, tunahitaji security, tunahitaji madawa, tunahitaji health ikuwe sawa sawa. Kama serikali itaendesha hii maneno vizuri na tuweze kupata yale mambo ambayo mwananchi wa Kayole anahitaji, hatuna budi kupinga, sisi tutaiunga mkono kwa sababu after all we need everything to be done perfect.
Kuwa yote.
Jambo lingine, mimi kwa vile nasimamia hii area yetu ya Kayole South, nimefanya mambo mingi sana kwa ground.
Oh, dosi.
Unajua, kuitwa mzee wa kijiji ambao unasimamia Kayole South ni mahali ambapo watu wengi
Mimi nitaingia
Kabisa.
wanaingia wakiwa na mambo tofauti.
Kabisa kabisa.
Kuna mambo ya madawa ya kulevya, kuna mambo ya wizi, kuna mambo ya vitu tofauti.
Acha tuongee.
Lakini mimi pande yangu nimepigana kwa sababu mlango ya maskini inahitaji mtu mkakamavu, na hiyo mambo yote nimefanya kwa roho moja.
Chana na hao. Acha kwanza mzae.
Tumeshirikiana na vijana, tumeshirikiana na wazee, tumeshirikiana na wamama, tumeshirikiana na wasichana pia kwa kutekeleza yale yote ambayo walihitaji mimi nifanye. Kwa hivyo mimi nasema kwetu hapa, nikipewa nafasi ya kusimama, ya kupewa kiti hii yetu ya Kayole South, mimi kama Patson Amboe najiita jina Chebukati, nitaweza kutimiza malengo
Ah,
Sawa sawa.
ya.
mama ongee, mama ongee, mama ongee.
Watu wanajua kama
Nami.
sana kulikuwa na hii mjadala ya kuunganisha kaunti, but maoni yangu ni Sakaja ameshindwa na kazi yake, ndio maana wanaletea hii muungano.
Tunaona kubakia ifai. Kwenye ifai. Ala vipi ala ifai ampo sisi.
We.
Kama Sakaja ameshindwa na kazi, wacha aende.
Hata kwa Ala vipi?
Piga.
Nimeona wakisema tutaletewa private companies wa garbage huku kwetu.
First of all, kwanza kabisa
Sasa huyo niwe mama.
Huyu si ndio?
Msaidia wamama.
Amaji si ndio? Ati
Huyu atuchukia masilahi yetu.
Baki kwa vijana.
Aturetesha, aturetesha.
Mama,
Baki kwa vijana.
ongelea mama hapo.
Baki kwa vijana.
Kwangu wakati Gavana Sakaja aliingia alisema let Nairobi work.
Sera. Sera.
Yes.
Wapi?
Wakati president wetu pia aliingia
Sera. Kuja huku mbele.
Ah, ndio ya Joeli, ya Joeli iko hapo mbele.
alisema ni bottom up. Wakati saizi wanasema ati wataleta private
Sera, si upite hapa mbele.
Ya Joeli ndio hii hapo.
company wa garbage. Kayole tunajua vijana wetu wanasimamishwa na garbage.
So wakileta private companies, vijana wetu watakuwa wamepotelea.
Hiyo ni uongo. Yote ni Kweli.
Tutakuwa idle.
Utaenda wapi?
Kwa jina yangu ni Teresia Wanjiku Mwangi, na incoming MCA.
Oya mise. Teresia Mwangi.
Wamama wote wafanye kazi. Baba yetu Mejja Donk akienda kutafuta pesa,
Listen, listen.
For me, nasimama na one term.
One time.
Kama tuliambiwa bottom up and it's not working. Wamama huku waliambiwa watapewa pesa wamama wa soko. Sahizi watoto wetu wanalala njaa.
Hata
One term na nasisitiza Rao. Chama ni DCP.
Asante sana. Kwa majina yangu ni Jeremiah Themendu Mofaya, MCA Kayole Central Ward, na siku ya leo tumekuja hapa katika Kayole 2 Social Hall tukija kwa public participation kuhusiana na ile agreement ambayo ilifanyiwa na Nairobi County na National Government, na tumekutana na wananchi hapa wa Embakasi Central na wameshiriki katika hiyo kongamano, na ile mambo wameongelelea ni kuhusu hiyo support ya hiyo agreement, sababu wanataka sana kazi ifanyike katika ground.
Karibu.
Hiyo ndio kitu ambayo wananchi wamedai katika Embakasi Central, sababu barabara nyingi zimekwama, miradi mingi imekwama, mahospitali zimekwama. Sasa wanataka hiyo yote iendelee.
We have seen, first of all, Mheshimiwa, the collaboration between the county and the national government. So we just want to ask, and also Kenyans wants to know, this collaboration, is it that means that Governor Sakaja does not work for the people of Nairobi?
Ile mimi nitasema, siwezi kusema completely ati governor hafanyii kazi wana Nairobi, sababu tumeona sehemu zingine kama hii dishi na county kuhusu watoto wamewalisha, tumeona mambo ingine kadha kadha hivyo, lakini kwa projects na hiyo mambo ya mabarabara na nini na nini, ni kama tuseme ukweli imemshinda. Hiyo imemshinda kabisa, sababu hatuwezi kudanganyana hapa, na ndio tunasema wana Nairobi wanatakikana waamke kabisa. Wakati unaenda kutafuta kuchagua kiti yoyote, either ni ya MCA, either ni ya MP, either ni ya senator, ama ni ya women rep, ama ni ya governor, particularly kiti ya governor, patia yule mtu anaonekana anajua maneno ya maendeleo. Na sana sana, bila kusema sana, mtu yeyote from nowhere ati amekuja hajawahi kuwa MCA, hajawahi kuwa popote kwa serikali, ati amekuja kuomba kiti ya governor ya Nairobi, inatakikana ichunguzwe sana, sababu inatakana mtu ako na uzoefu ya kukutanaga na wananchi.
Weka mawe.
Na mimi nitasema life life, ukiwa nominated MP hakuna mahali unakutana na wananchi.
Kweli.
Ukiwa senator hakuna mahali unakutana na wananchi, lakini ukiwa MP unakutana na wananchi.
Kweli. Ai.
Ukiwa MCA unakutana na wananchi. Sasa huyu mtu ako tested na anajua kile, hata akikutana na wananchi atakuwa overwhelmed, sababu unashangaa tuko na ward only 85. Ukiangalia mahali kama Kiambu pia wako na wodi nyingi sana, na utasikia gavana ako Kijabe, ako mahali fulani, ako mahali fulani, ametembea kuangalia miradi ya maendeleo katika wodi zake. Halafu katika kazi yote ukikosa kuwa kuunganisha, kama sasa inatakikana Nairobi ndio iwork, umechaguliwa na ma MCA, usiposhirikiana na hao ma MCA unaenda wapi? Kuna kitu unaenda
Hakuna. Haiwezi.
wapi?
Haiwezi.
Sababu huyo MCA amechaguliwa kutoka grassroots. Huyo MCA ndio anakutana na wananchi, wanamwambia sehemu fulani tuko na shida hii na hii na hii. Unaona? Sasa wewe gavana, kama hata hauna forum mahali utakutana na huyo MCA ndiye akwambie shida yako ya ward ni hii na hii.
Utafanya hiyo maendeleo namna gani?
Akanyange chini.
Utaanzia wapi? Utaanzia wapi?
Wapi?
Sasa kama hapa Embakasi Central, gavana alikuja lini mwisho?
Hatujui.
Simupigi, na mimi nimesema hata hii signature ingine simwekei, lakini akiniforce niweke nitaweka.
Tumweke. Weka mawe hivyo tu ngumu.
Tulifanya hivi, tulimpatia another chance, sababu hata Biblia inasema samea mtu atajirekebisha. Unaona? Na baada ya kufanya hiyo bado hatuoni ile mambo tulikuwa tumesema hiyo.
Wacha MCA ongee hapo kiasi.
Sisi hatuogopi, na tumesema tumekaribisha national government sababu wana Nairobi ile kitu wanataka sio kuniona urembo yangu ama nini ama nini, wanataka maendeleo.
Oya buda, MCA ongee kiasi. Nina maswali mingi.
Aongee
MCA ongee kidogo.
Wacha amalize.
Tulia brother.
Watulia.
Nini unaweka hiyo kidole?
Mimi
Acha ulevi unasikia?
sana nilikuja hapa bila ndevu, nilikuja safari ya Embakasi Central na nimezoeana na hao vijana na wamama na kila mtu hapa.
Tulia, unasikia? Ndio tuko.
Kwa hivyo mimi najua nitaunganisha wana Embakasi Central na utawala wa Embakasi Central utarudishwa kwa wananchi, Yaani wananchi watachagua yule kiongozi wanaaminia.
Kabisa.
Hata akiwa kando huko asikie mambo yao inaongelelewa vibaya, atawasaidia.
Kabisa.
Wewe MC.